Consideration shall be the truth
Baada ya kusalia kwenye baridi kwa zaidi ya miezi 9 baada ya kufurushwa kutoka kwenye baraza la mawaziri kufuatia maandamano ya wanarika wa Gen Z mwezi Juni mwaka jana, Susan Nakhumicha hii leo alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi kusailiwa baada ya kuteuliwa kama mwakilishi wa Kenya kwenye makao ya Umoja wa Mataifa nchini.
and nothing but the truth. So help me God.
Hata hivyo, Nakhumicha alijipata kikaangoni kuhusiana na sakata ya neti ya mbu ya shilingi bilioni 3.7, sakata iliyofichuliwa akihudumu kama waziri.
It is regrettable that this happened. We lost an opportunity of procuring, and having lost an opportunity of procuring the mosquito nets, then we lost an opportunity of potential income that would have come as a result of us being able to do the procurement.
Nakhumicha mwenye utajiri wa shilingi milioni 140 aliwalaumu baadhi ya maafisa katika wizara hiyo kwa kufeli kuwajibika.
Unfortunately, due to business interests, that some officers tried to tamper with the description of what was supposed to be sourced.
Licha ya hayo, aliyekuwa katibu katika wizara hiyo Peter Tum awali alionekana kumlimbikizia lawama waziri wakati huo Susan Nakhumicha.
The former PS did indicate that mischievously the role of procurement of the mosquito nets were moved from his purview to a totally different department where he had no visibility, yet it was supposed to be his mandate to oversee the procurement of those mosquito nets. He threw the ball almost to you as a CS, saying that you moved that, not without saying.
I was just executing the executive order that had been issued by His Excellency the President.
Nakhumicha licha ya kukubali kufeli katika kushughulikia matakwa ya wahudumu wa afya, alijivunia aliyotekeleza kwenye wizara hiyo, akiahidi kuwajibika ipasavyo katika nafasi yake ya mwakilishi wa kudumu iwapo ataidhinishwa. Wengine waliosailiwa hii leo ni Caroline Karugu, Judith Pareno, mhandisi Peter Tum, Abdi Duhat na James Muhati. Ian Keitani, runinga ya K24.